Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo ninakuletea dawa ambayo itakupa kibali ukazungumza na mtu yoyote akakutii na akakupa unachokitaka. Namaanisha hii dawa ina uwezo mkubwa sana, hata kama unadaiwa madeni katika mikopo mbalimbali ambayo ulichukua na unahitaji wale watu wanayekudai wakifika waanze kukuchekea chekea tu, hehehe, wanacheka cheka tu, yani ile dhamira ya kuja wao kuja kukudhalilisha au kukuchukulia vitu vyako vya ndani au kukufanyia tu madhila ambayo udhalilike na uaibike, hakika hayatofanyika. Au unahitaji kwenda kuchukua mkopo tena sehemu ambayo ulikataliwa kuchukua mkopo kutokana na nini? Tayari ulikuwepo unadaiwa, alafu unaenda tena pale unataka tena ukachukue mkopo tena. Ni dawa gani ambayo ninakuletea hapa? Na hii dawa vile vile, hata kama una kesi ya aina yoyote unahitaji kuizimisha ile kesi, yaani ukifika wewe mtu akutii, akusikilize kwa kile utakachokizungumza, yaani unaonekana ni mtu ambaye unazungumza maneno yenye maana, hata kama ni ya kijinga. Unahitaji kuizimisha kesi pale mbele ya watu ambao walikupeleka katika kesi yako. Ni dawa rahisi sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Unaona hapa, hii ni mizizi ya mti wa mlahe. Hii ni mizizi ya mti wa mlahe. Unachotakiwa kukifanya, kwa mfano sasa, wewe unadaiwa, sawa, au una kesi yako mahakamani, unahitaji ile kesi ukienda wewe ushinde, au una kesi yako umechelewa kurudi nyumbani kwa mkeo au umechelewa kurudi nyumbani kwa mumeo, alafu mumeo au mke anakuwa ni mwenye tantarira nyingi sana, anaongea sana, anakuwa hakuelewi. Sasa unataka asikuulize kitu chochote. Unachotakiwa kukifanya, unachukua mzizi huu, kipande hiki cha mti wa mlahe, unakikata kidogo, unatiania kwamba mimi naenda sehemu fulani, nataka nikifika sehemu fulani mimi ndo nionekane, nisikilizwe, hata nikifanya biashara yangu iende, yani watu wanisikilize mimi, waone kauli yangu ndo nzuri, yani kila ninachokifanya kifanikiwe, kisiwe na kipingamizi cha mtu yoyote. Unakikata hiki kimzizi, unakitia katika jino lako hapo, unakitafuna tafuna, unatia nia. Kama unaenda kwenye kesi, fanya hivyo, hakika utashinda ile kesi, hakuna kukupinga mbele yako. Au kama unaenda kuchukua mkopo kwa mtu mbairi, unaona kabisa huyu ni mtu mbairi, ni mgumu sana kuchukua hela, na unataka ukachukua hela na unaamini kabisa yule ana pesa, basi unachotaka kukifanya ni hiki hiki. Au kwa yule mwanadada au mwanababa ambaye ana mpenzi mbairi, sio mtoa hela, na unataka wewe unamchomoa hela, maana unakuta mwanaume anamtumia mwanamke lakini hamtunzi, ni mbairi, na we mwanamke ni mgumu kumwambia labda mume wangu hivi na hivi hivi na hivi, unaona aibu. Dawa ni hii hapa, mizizi ya mti wa mlahe, sawa. Unachukua tu kidogo unakiweka hapa, mpigie simu, mwambie mume wangu mimi nina shida ya kiasi fulani, hakika atakupa, hata kama alikuwa ni mbairi kiasi gani. Au kwa wewe mwanaume unaamini kabisa mkeo au mpenzi ule naye ana fedha, unataka sasa uchukue fedha pale, unakata kidogo, unatia kwenye mdomo, unasema we mlahe, mzizi wa mlahe hujawahi kupingwa na kitu chochote, mimi naomba nipate fedha kwa mpenzi wangu, atakupa, sawa eh? Na ukikomalia hata kama hana, ataenda hata kukopa, atakupa. Hii ndo mizizi ya mti wa mlahe bwana. Kama unahitaji dawa hii kwa DR. MUSSA ipo. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi DR. MUSSA, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592 au alama ya jumlisha 255 718 58 93 52. Na kama una kesi unahitaji kuizimisha kirahisi kabisa, uifunge kabisa ile kesi, sawa eh? Isiwepo kabisa yani, au ipigwe kalenda na kalenda na miaka na miaka. Chukua umzizi wa mti wa mlahe kidogo, sawa eh? Nenda kaokote mfupa wa jalalani ambao uliliwa ukatupwa. Ule mfupa uchukue, uchome moto upate ule unga wake. Alafu kisha chukua, kuna dawa inaitwa ndazia, sawa eh? Changanya kwa pamoja hivi vitu vitatu, alafu kisha chukua karatasi yako, andika lile jina la mtu unayetaka, fufunga kwa pamoja. Tafuta kitambaa cheusi, nenda katika kaburi, katika lalo la zamani, nenda pale, sema: ewe mtu uliyezikwa hapa, hakika umesahaulika na ndugu jamaa pamoja na marafiki.
Na mimi nahitaji kesi yangu isaulike kabisa, yani mimi nisionekane katika kesi kama ni mhalifu. Basi ndivyo utakavyokuwa, utakavyofikia pale. Ukiondoka rudi pasipo kugeuka nyuma, ile kesi ni kwisha, umeimaliza. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, inshallah.